Bwana, hii ni Wasafi Media ikiripoti kutokea makao makuu ya nchi jijini Dodoma, na hili ni basi la hospitali ya Benjamin Mkapa. Ni basi jipya kabisa ambalo leo limekabidhiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mkurugenzi mtendaji Alphonse Chandika ameweza kulipokea, na kwa kweli wamefurahi wafanyakazi wa hospitali ya Benjamin Mkapa. Na hivi ndivyo kama unavyoona sasa hivi niko ndani ya hili basi. Hizo ni shamra shamra ambazo zinaendelea ndani ya basi hili ambalo leo hospitali ya Benjamin Mkapa wameweza kulipokea. Na mimi naitwa Carlos Ngonyani, askari wa On Air, na pengine tupate machache kutoka kwao, baadhi ya wafanyakazi watueleze ile shauku yao waliokuwa nayo kwa siku hii ya leo. Mama, habari?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Habiba Mkunguru.
Ni mfanyakazi wa Benjamin Mkapa.
Ndiyo babangu.
Kwenye kitengo gani?
TB Clinic.
Sawa, naona uko na shauku kubwa sana kuhusiana na hili tukio la leo.
Yaani na furaha, yani kupita kiasi, yani na furaha. Yaani furaha isiyo kisiri. Tumehangaika kwa muda mrefu sana baada ya kusikia kwamba gari liko njiani na mpaka leo limetufikia. Yaani na furaha sana. Mimi pamoja na wenzangu wote. Huu ni mwanzo tu, najua na lingine litakuja na lingine litakuja.
Mambo, unaitwa nani?
Poa poa. Naitwa Dr. Suleiman Mustafa.
Okay. Ni mara yako ya ngapi leo kulizindua gari kama hili?
We, kwa Benjamini mara ya pili, I'm excited mpaka sio poa.
Mara ya kwanza ilikuwa ni mwaka gani?
2019 tukapata Tata. Wakati tunaanza tulikuwa tunapanda kitu kinaitwa Honda. Tunakaa mtu 12 kwenye gari. Kwa hiyo saa hizi yeah.
Unamwambia nini mkurugenzi wako Bwana Chandika, kwa sababu gari ni kubwa inawatosheleza wafanyakazi wote wa Benjamin Mkapa?
Basi na cha kumwambia, lakini anajua. Labda niseme hivi, I am very proud of him. Anajua daima na milele. Tumetoka mbali, tunakoelekea ni kuzuri zaidi. Kwa hiyo I look forward to the future na amani tele mzee.
Asante sana daktari.
Poa poa.
Brother, mambo vipi?
Salama.
Unaitwa nani?
Godfrey Justin Moshi
Na ni nani katika hospitali ya Benjamin Mkapa?
ni afisa manunuzi na ugavi.
Kwa hiyo umehusika vizuri kwenye hili basi letu la leo ambalo tumelipokea.
Swadakta.
Hebu pengine niambie utaratibu ulikuwaje katika swala zima la kuhakikisha kwamba hili basi leo tunalimiliki na leo tuko ndani ya hili basi tunapiga nalo misele hapa.
Utaratibu wote tunasema kwa kimanunuzi uliweza kufuatwa, lakini kikubwa ambacho naweza kakizungumzia kwenye hili swala kwamba tuliweza kwenda moja kwa moja kwa mtengenezaji, na maana ni Yutong kiwandani moja kwa moja, hatukupitia kwa mtu wa kati, kitu ambacho tuenda kupata tunasema value for money, kwa sababu unapoenda kununua kiwandani moja kwa moja unakuwa na uhakika kupata kitu kilicho bora, lakini kwa gharama ambayo ni nafuu.
Sawa, pengine sasa leo tayari tumeshalipokea. Unazungumziaje hili tukio letu la leo?
Kwa kweli ni tukio ambalo ni la furaha kwa sababu tuliweza kustruggle sana kama hospitali. Tulikuwa na gari moja ambayo ilikuwa ina uwezo wa kubeba watumishi watano, lakini ilikuwa ina uwezo wa kubeba mpaka 10 kutokana na hali ilivyokuwa. Ni gari ambayo ni gari ndogo, lakini baadaye hospitali ilianza kupata magari taratibu kutokana na fedha ambazo tulikuwa tunazalisha wenyewe kupitia kutoa huduma kwa Watanzania na wasio Watanzania.
Sawa, na mwisho kabisa pengine unatoa wito upi kwa wafanyakazi wa hospitali ya Benjamin Mkapa, maana tayari mshapata chombo mpya hii?
Wito wangu kwa watumishi wa Benjamin Mkapa kwanza ni kutunza mali ambazo tumeweza kuzipata kupitia mapato yetu, lakini pia zile ambazo zinaitwa na serikali, lakini pia tuendelee kufanya kazi kwa moyo, kwa sababu tunaweza tukanunua gari kama hizi nyingi zaidi, lakini vifaa tiba tukanunua kwa wingi zaidi na kuendelea kutoa huduma nzuri kwa Watanzania.
Asante sana brother.
Nashukuru.